Asante sana ndugu Hamza Kasongo. Kwa kweli imekuwa ni siku nzuri sana, tumecheka na tumelia wakati huu, na tunashukuru sana kwa ujio wenu, na kwa kweli katika kumsimulia mzee wetu pia tumesimulia hadithi ya nchi yetu, pia tumesimulia hadithi ya na historia ya chama chetu, na hilo ndilikuwa lengo, kumsimulia, kumkumbuka, kumenzi mzee wetu, lakini wakati huo kupokea urithi wa yale mema na mazuri yaliyofanywa na waliotutangulia, kwa sababu kila nchi, kila taasisi, iwe chama cha siasa, kina urithi wake, na urithi huo unapitishwa kwa matendo, maneno, falsafa, fikra za waliotangulia. Kwa imani yangu ni kwamba wenzetu sisi, uzuri kuna viongozi hapa, tumeona pia mbunge wa Morogoro Mashariki, kwamba kutokana na yaliyosemwa hapa, kitu kimoja tu ambacho nimejifunza leo, historia hii nilikuwa naifahamu kwa sababu mzee anatusimulia kila siku, lakini kuna nyingine imesimuliwa na wengine ambao tulikuwa hatuifahamu, lakini tumejifunza kitu kimoja tu, humility. Sisi viongozi vijana tunaoitwa vijana tufahamu kwamba kuna waliotangulia na waliofanya makubwa na ni mengi, na ukisimama leo ukijitutumua kana kwamba leo ndio mwanzo na mwisho wa historia ya nchi na historia ya chama, tunakosea sana. Tunasimama katika mabega ya waliotangulia, ndio maana tunaona mbele, na ili chama chetu na nchi yetu iendelee kuwa imara moja, basi ni muhimu kuenzi na kusimama katika urithi huu ambao wametuachia wazee wetu waliotangulia. Imani yangu ni kwamba yataendelezwa na mapendekezo yaliyotolewa hapa ya kuandika historia na kuweka kumbukumbu sahihi ya viongozi waliotangulia basi itachukuliwa. Sasa tunaenda katika mwisho wa shughuli yetu na kuna